So far so good, ndugu mtazamaji, welcome back katika kipindi chako bora cha JrawwTz. Kama tukikumbuka leo ni 26 mwezi wa pili mwaka 2020, tukimwenzi marehemu Ruge Mutahaba. Ndugu mtazamaji, dunia ina mambo mengi sana. Unaweza ukasema hivyo kutokana na aliyoyasema mchungaji wa kanisa la The World Recognition Ministry lililopo Kivule Matambale, Ukonga jijini Dar es Salaam, kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Nandy ambaye anajulikana kama Faustina Charles ametupiwa majini bana. Sasa sijui inakuwaje. Akizungumza mchungaji huyo na gazeti la Ijumaa Weekend, Nabii Suguye alisema Nandy alipofika kanisani hapo aligundua alikuwa ametupiwa jini na maadui zake akiwa jukwani, ili safari yake ya maisha ya kimuziki isifanikiwe, ambapo alijikuta akishiwa nguvu katika stage. Nabii Suguye alitoa siri hiyo hivi karibuni, ambapo alisema Nandy alifika kanisani kwake na kukuta watu wanaomba. Hivyo wakati wa maombi hapo ndipo akagundua kwamba Nandy ametupiwa majini ili aimalize jukwaa, lakini Mungu akamnusuru. Aliendelea kusema kuwa Nandy alipatwa na mkasa huo kwenye moja ya show zake akiwa jukwani, hivyo aliamua kufika katika kanisa hilo kwa ajili ya maombi. Kwanza alisema hivi Nandy: nilikuwa simjui, nilikuwa ninaendelea na ratiba zangu, lakini ghafla niliona watu wakitaharuki. Nilipouliza ni nani, nikaambiwa bana ni Nandy. Nilipouliza Nandy ni nani, ndipo nikaambiwa kuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Sasa Nandy mwenyewe nilikuwa simfahamu. Nilipouliza ana shida gani, niliambiwa alifika kanisani kwangu na kuomba niombewe. Sasa wakati ninamwombea ndipo nikagundua alikuwa ametupiwa kitu kibaya na maadui zake akiwa jukwani alipokuwa akitumbuiza na kuishiwa nguvu kweli. Baada ya maombi alitoa ushuhuda amepata uponyaji. Nyota huo wa Bongo Flava Nandy ni kali sana. Kuna watu wanaitafuta sana ila hawaipati. Mwanzo walishindwa kwa sababu ya neema tu za Mungu iliyo ndani yake, lakini mpaka anaishiwa nguvu, ujue hicho kitu kilichomuingia katika mwili wake ni hatari sana. Baada ya maombi niliyomfanyia kilichotokea, alisema Nabii Suguye. Kwa upande mwingine, habari ziliendelea kuwa Nandy baada ya kutinga kanisani hapo alizua taharuki kubwa na aina yake kutokana na waumini kubaki wakimshangaa na kumvaa nabii wao wakimuuliza imekuwaje mwanamuziki huyo kufika kanisani hapo wakati anaimba nyimbo za kidunia. Nabii Suguye alijibu na kusema kuwa lilikuwa ni rahisi kwa waumini wake kuwa mwanamuziki huyo alikwenda mwenyewe, hakumuita, na siku zote wanatakiwa kujua kuwa yupo kwa ajili ya waliopotea na wenye shida mbalimbali na sio kwa ajili ya watakatifu tu. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi, nami kanisani kwangu napokea wenye matatizo kama hayo ili wakombolewe na wapate uponyaji. Sipo kwa ajili ya walio wasafi, bali nafuata mfano wa Yesu. Huyu Nandy nilikuwa simfahamu kabisa, maana sifuatilii Bongo Flava. Nilikuja kumfahamu baada ya kuja kanisani kwangu, na amekuwa akinitumia message sana akiniomba nimwombee kila wakati, na ninamwombea kwa kweli, alisema Nabii Suguye. Ijumaa ya weekend ilimfuata Nandy bana ili kuzungumza swala hilo, lakini simu yake ya mkononi iliita bila kupokelewa, na hata alipotumiwa ujumbe mfupi wa maneno hakujibu, yani inamaanisha SMS. Nabii Suguye alieleza kuwa katika kanisa lake wanakwenda mastaa wengi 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 sana wakihitaji maombi kutokana na mambo mbalimbali wanayoyapitia. Hivyo watu watambue kuwa sio Nandy tu, bali wapo wengi, wapo mastaa wengi sana wanaokuja kwa ajili ya kutaka niwaombee. Siwezi kuwataja wote maana wapo wengi, akiwemo mwanamuziki Barnaba, alimtaja Barnaba Boy. Hivyo nawapa ushirikiano kwa kuwa Nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu, alisema Nabii Suguye. Ndugu mtazamaji, hicho ndo kisa ambacho tumepata update hiyo kuhusiana na Nandy. Sasa Nandy imekuwaje sasa kuhusu kutupiwa majini akiwa jukwani huku akitumbuiza? Na pia katika page yake ya Instagram tumeona ameposti akimwenzi Ruge Mutahaba. Sasa ndugu mtazamaji, na kuachia hiyo section uweze kucomment hapo chini, bila kusahau kabisa usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Asanteni, ni mimi wako Jraww, tukutane tena katika kipindi kingine.